Watu milioni 8 duniani kila mwaka hupoteza maisha kutokana na magonjwa ya saratani, huku takwimu kidunia zikionyesha ongezeko la ukuaji wa ugonjwa huo, jambo linaloendelea kupunguza nguvu kazi ya mataifa mengi yanayoendelea. Temaluge Kasuga anakuja na taarifa kamili.
Tatizo la ukuaji wa ugonjwa wa saratani duniani linaonekana kuzipa changamoto nchi nyingi zinazoendelea katika kutafuta suluhu, jambo ambalo linasukuma Umoja wa Mataifa duniani kuanzisha siku ya maadhimisho ya ugonjwa wa saratani na kutolewa huduma bure ya upimaji kwa wananchi wake. Daktari Diwani Msemo ni daktari wa maradhi ya saratani katika hospitali ya Ocean Road jijini Dar es Salaam. Amesema kuwa takwimu zinaonyesha nchi ya Tanzania takriban watu 21,000 kila mwaka hupoteza maisha kati ya watu 30,000 wanaogundulika na ugonjwa huo.
Takwimu zinaonyesha projection, maoteo yanaonyesha kwamba kama hii hali isipodhibitiwa, itakapofika mwaka 2030 watu takriban milioni 16 au zaidi watapoteza maisha kutokana na ugonjwa huu. Na uelekeo unaonyesha kwamba wengi wanaopoteza maisha wanatoka katika nchi zinazoendelea kwa sasa hivi.
Daktari Msemo ameongeza kuwa kuna aina nyingi za saratani, huku takwimu zikionyesha kuwa wanawake wengi zaidi wanaathirika na saratani, na hapa nazitaja aina za saratani zinazoongoza kupoteza maisha ya watu duniani.
Saratani ya kinywa na shingo ni kweli imekuwa ikikua na imekuwa ikikua sambamba na saratani nyingine. Tabia hatarishi kama nilivyosema pale, kuvuta sigara, kutafuna tumbaku, kichochea kikubwa. Lakini sambamba na hilo kuna kirusi kinaitwa pia human papilloma virus pia. Hiki kirusi cha human papilloma virus pia kinachangia saratani hiyo kuongezeka.
Pia Daktari Msemo ameongeza kuwa suala la bajeti finyu, upungufu wa dawa, madaktari, wauguzi na vifaa tiba, jambo ambalo limekuwa ni tatizo ukilinganishwa na idadi ya wagonjwa wanaowahudumia. Hospitali ya Ocean Road imekuwa ikitoa huduma kwa wagonjwa wa saratani ndani na nje ya Tanzania kama Kenya, Malawi, Msumbiji na Komoro, huku Watanzania wakiomba kujitokeza kwa wingi kuja kufanya uchunguzi wa afya zao na kuanza matibabu mapema.
Nilikuwa naogopa sababu ni tangu 2008 nilipochekiwa. Sasa kisema na umri umekuwa mtu mzima na unene huu na mavi yako tunakula kila siku haya. Huenda nitapata tatizo labda mwilini. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimekuja hapa nikaambiwa sina tatizo lolote. Ila nilipofika baada ya kuona kina mama wengi hapo watu wazima, nikawa na mashaka kwamba sijui itakuwaje.
Kilichonivuta ni ile kauli ya mkuu wetu wa nchi Rais Kikwete baada ya kwenda Marekani kufanya uchunguzi, na alipokuja hapa hakuwa mchoyo kuja kuhamasisha wananchi wake anaoongoza kama Watanzania ya kwamba jamani, tujitahidi kucheki afya zetu ili tugundue tuna matatizo gani. Kwa maana imekuwa tamaduni wa Tanzania hatuna utamaduni wa kucheki afya zetu. Unapokuja kugundua tatizo limeshapea, limeshafika muda mrefu sana.
Temaluge Kasuga, Azam TV, Dar es Salaam.